Mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi. Leo ni siku ya Jumapili na ninasoma hapa PhD za mawaziri za zua mjadala. Hii ndio habari ya mjini kwa taifa letu la Tanzania kwa kipindi hiki. Kuna waheshimiwa wawili ambao wame graduate, wamehitimu kupata PhD zao. Sasa Profesa Maki Mwandosya amehoji kwamba je, muda walionao pamoja na kazi majukumu walionayo kama mawaziri wa bunge na wanasiasa unatosha pia kuwa na muda mwingine wa kufanya PhD? Kweli PhD inachukua muda mrefu. Na pia Profesa Muhongo amehoji vigezo mbalimbali. Kigezo kimojawapo ni kuchapisha hayo makala kwenye majarida ya kimataifa. Je, wamechapisha hizo huo utafiti waliofanya kwenye makala za kimataifa? Hayo ni maswali ambayo waheshimiwa wahitimu wetu wanaweza wakajibu. Lakini mimi kitu ambacho ningependa kuongelea ni kwa mchango wa watu wasomi wetu wa PhD kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania au kwenye maendeleo ya Tanzania unatosha? Baada ya kuona mjadala huu nilienda kwenye tracer study ya SIDA, ushirikiano kati ya SIDA na Tanzania, na wameita Building Capacity for Research. Na kwenye utafiti walisema kwamba kuna wanafunzi wa PhD wa Tanzania ambao walipata PhD kwa msaada wa Sweden na shirika la kimataifa la Sweden SIDA. Na wale wahitimu walisema kwamba kilichowasukuma kwenda kusoma PhD, asilimia 86 walisema kwamba kilichowasukuma kwenda kusoma PhD ni kuongeza mchango wao katika maendeleo ya taifa. Sasa mimi swali langu, je, mchango wa wahitimu wetu unatosha? Na hasa ningependa kuongea kwa sababu Profesa Maki Mwandosya ni profesa wangu wa engineering na ni mtaalamu wa mambo ya electronics. Ningependa kumuuliza na yeye atupe majibu. Je, mchango wake au mchango wa wahitimu kwenye fani hiyo ya engineering unatosheleza kwenye maendeleo ya taifa? Kwa sababu miaka katika 1950, 1960 wazungu tayari walikuwepo hapa, walikuwa wanalima mashamba yao, lakini walikuwa wanatumia mashine za electronics kukamua maziwa na vitu gani na vitu nafuata. Sasa hivi tunakamua kwa mikono. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa ni intelligent farming. Watu wanalima, wanatumia matrekta na yanaendeshwa kwa njia za kielektroniki. Kuna kwenye mambo ya ujenzi, kuna masuala ya mixer za kukoroga zege zinatumia electronics kwenye kuchanganya kwamba cement iende kiasi fulani, kokoto ziende kiasi fulani, naona mchanga uende kiasi fulani automatically. Na hata kwenye mashine za lami vivyo hivyo. Je, mchango wenu kama maprofesa wetu unaridhisha katika kufanya automation ya utendaji wa kazi zetu za kitaifa hapa Tanzania? Kama haitoshelezi, nafikiri na naamini kwamba haitoshelezi, kuna umuhimu wa wahandisi na maprofesa wetu na watu wa fani mbalimbali kuweza kuweka vichwa pamoja, kwa sababu kuweza kufanikiwa ili mchango wa PhD zetu au tafiti zetu uweze kwenda kwenye maendeleo ya kitaifa, kuna umuhimu wa watu kuweka vichwa pamoja. Wataalamu wa kilimo, wataalamu wa uhandisi, wataalamu wa electronics, wataalamu wa kila aina. Nilikuwa ninasoma mahali fulani, walikuwa naongea juu ya technological startups hapa Tanzania, nani tuseme Afrika na Tanzania. Nilipokuwa naangalia sikuona mchango wa Tanzania kwenye hizo startup, na kuna mtu mmoja akacomment akasema Kenya, Uganda and Rwanda represent East Africa, na maana Watanzania tumelala. Kwa hiyo tusiishie tu hapo kwenye kusema ni PhD inatosheleza au vipi, lakini tuweke taasisi au institution au biashara sasa ambazo zitawa combine wasomi wa level mbalimbali katika kuchanga mawazo na kutafuta yani ufanisi wa vitu. Yaani tusiishie tu kwenye taasisi, kwa sababu lengo la tafiti ni kuongeza maarifa, sio kuongeza teknolojia. Teknolojia sasa zitapatikana kwamba pale ambapo wasomi wetu wamefanya tafiti, walipofanya tafiti wakazileta, sasa watudharau sisi mafundi. Mafundi nao wana mchango wao, lakini Tuunganishe na wafanyabiashara, tuunganishe wanasiasa wa bunge, kuanzia rais wetu wa bunge na watu wengine wa kawaida kabisa. Tuchange mawazo sasa, na tunataka hawa maprofesa sasa wenye PhD zao watuongoze ili taifa letu liweze kwenda mbele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba anataka kuboresha utendaji wa kibiashara wa kitaifa. Kwa hiyo sio swala tu la kuweka mazingira, lakini ni swala la wasomi nao kuweka vichwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.